Little do you know how I'm breaking while you fall asleep. Little do you know I'm still haunted by the memories. Little do you know I'm trying to pick myself up piece by piece. Little do you know I need
Ni kwamba kumueleza ule binti ama kueleza wale vijana kwamba wanachokifanya sio sahihi. Kilichotokea sikukitarajia. Mjukuu wako alikuja akanisukuma wakati sikujua kama inaweza kutokea jambo kama lile. Nilianguka vibaya sana, pungulu. Watoto, watu waliokuwa pembeni kule wakawa wanacheka, leo mzee Mdiba. Kwa kweli iliniuma sana. Nilipoinuka na waona wale wanakwenda. Nilichofanya mimi nikaona kwa nini iwe hivyo? Nitakwenda kwa Bizai nikamueleza. Nijue wewe ndio uliyemwagizia ule mjukuu wako vile au ni akili zao tu watoto za maana yule mvulana mwenyewe kama kavuta bangi hivi fulani. Unaona? Sasa sijui imekuwa vipi. Wewe sasa ndio utanieleza. Sijui baada ya kumwambia yale mambo ndio akili yake imekuwa tena kachanganyikiwa ama vipi. Kwa kweli nashindwa kuelewa.
Mzee Mdiba,
Naam.
mimi binafsi yangu siwezi kumweleza binti akufanyie unyama kama huo. Kwanza ni kitendo cha udhalilishaji. Mimi mwenyewe binafsi nimeumia. Lakini mzee Mdiba, yule ni binti na unajua vijana wanapokutana wanakuwa na mambo yao. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni akili yao tu, lakini sijamtuma mimi. Alafu isitoshe lile jambo letu bado sijamueleza ile binti.
Ndio.
Sijamueleza kwa sababu yule binti hapa kijijini ni mgeni. Alafu kama unavyojua mimi sijaishi naye kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni ngumu zaidi kumkimbilia kumueleza kwa haraka. Inatakiwa utulivu.
Ila kwa kweli Bizai imeniuma sana. Sasa kama hujamueleza sijui ni mlaumu nani. Hujamueleza alikuwa hajui. Lakini kinyume na mimi nilivyodhania kwamba wewe umemueleza kile kitendo labda kimemuuma, hakukubaliana nacho au vipi. Unaona? Lakini hata hivyo yule kijana aliyekuwa naye tajaribu nimtafute nizungumze naye.
Hapana. Yule binti huenda yule kijana kawa ni rafiki yake tu. Unachokiwaza sicho. Mimi ndio nimekuahidi kuwa mjukuu wangu nitakafanya kila ilivyo umuoe. Namwombea radhi mjukuu wangu. Mzee Mdiba, usije ukafanya chochote kibaya kwa mjukuu wangu wala kwangu. Naomba tafadhali.
Hapana. Kwa sababu mimi na wewe Bizai tumeishi pamoja miaka mingi. Tunaelewana. Tumekwisha fanya mengi ya kuelewana na nini, basi sitathubutu kufanya kitendo hicho cha kumdhuru yule wala kukudhuru wewe. Ila nilivyokuja nilikuwa kweli nilikuwa na hasira kali sana. Lakini ulichozungumza kwa busara zako nashukuru. Lakini mimi naona nikuache nikafanye majukumu mengine huko.
Sawa sawa.
Na kuachia wewe hiyo kazi, utajua utaifanya vipi, baadaye tutaonana, utanipa jibu. Nategemea jibu litakuwa zuri, au sio?
Sawa sawa, karibu.
Haya Bizai, mimi acha niende zangu, baki salama.
I say Asma. Da. Mimi niseme karibu sana nyumbani. Hivi Asma, umepata wapi ujasiri wa kumjibu na kumsukuma yule mzee? Wakati kijiji chote hiki watu wanamuogopa hadi wazee wenzake.
Kwa nini mtu mmoja atawalishe hofu nyoyo zenu kiasi cha kuogopa haki zenu? Kuna kitu muhimu sana nitakufahamisha. Mi niseme nashukuru kukufahamu Ali, ila naomba nikapumzike.
Asma, nakuomba kaa mbali na mzee ili kunusuru maisha yako na pia kumuondolea bibi matatizo.
Kaniuzi sana leo. Nilikuwa na rafiki yangu tumekuta tumesimama, akaanza kunitukana bila sababu.
Bila sababu?
Ndio.
Inawezekanaje? Hebu nieleze chanzo nijue.
Eti kisa kanikuta na rafiki yangu tumesimama, akaniambia anatembea na mchumba wake.
Ni nani huyo?
Jabiri.
Jabiri. Na huyo msichana ni nani?
Asma.
Asma?
Ndio.
Asma gani?
Anatokea mjini. Ni mjukuu wa Bizai.
Jabiri anakaa wapi?
Anakaa kule chini, rafiki yake Ali.
Asma. Asma, najua unanisikia mjukuu wangu, lakini kitendo ulichokifanya mimi sijakipenda. Hivi umepata wapi ujasiri wewe wa kuweza kumsukuma yule mzee? Wewe unamfanyia kitu kama hicho mzee Mdiba? Unataka mimi maisha yangu niyaweke wapi? Roho yangu niiweke wapi? Kwa nini hata usiulize hata kidogo? Unachotaka ni nini? Embu jiulize, baba yako mwenyewe hapa kijijini nilishamhamisha kwa ajili ya huyu mzee Mdiba. Sasa leo kosa langu mimi ni kukuagiza wewe nileteni mjukuu wangu niongee naye, ndio unafanya haya yote?
Nataka kujua anachojivunia mzee Mdiba ni nini.
Eh?
Naomba nijue anachojivunia mzee Mdiba ni nini mpaka wewe anakupa hofu kiasi hiko.
We mtoto, na uchanga uliokuwa nao unataka kujua anachojivunia mzee Mdiba? Mimi bibi yako nikimwona mzee Mdiba nakosa amani, sina raha. Wewe unataka kujua? Asma, mbona unataka kupotea mdogo wangu? Embu uliza,